Mani shilingi tunazisaka kwa tabu, kwa jasho jingi, hasira na ghadhabu, siku za ushindi tuna kila sababu kuenjoy, kufurahi na mabesti zetu. Hey DJ, weka ngoma, weka ngoma, tunywe tulewe, sisi na marafiki. Hey DJ, weka ngoma, weka ngoma, tunywe tulewe, hata na wanafiki. Tuko aluta, jaba imeshika. Ah, hapa kuna kulala, kulala, hapa kuna pombe za bule, vuta shisha, sigara, sigara, leta mirungi na sisi tule.
Eyo, eyo, play the music. Doba kali kali zitushike. Genge ya Banton Afro reggae. Leo kando yangu mimi niko na bebe. She's a party animal. Kama sherehe anaipiga non-stop. Anavyo wine ndo mimi nataka mo. Anafanya naitaka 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 taka sana. Na mamore wote wanang'am. Madansa wa kulipwa leo wamepata form. Na nimepata mtoto and she's the one. Anafanya naitaka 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 taka sana. Hey DJ weka ngoma, weka ngoma, ileo inapenda. Hey DJ weka ngoma, weka ngoma, ileo inapenda. Tuko aluta, jaba imeshika, hapa kuna
Aha, aha, aha. Unasema eti we DJ weka ngoma.
Ati ngoja.
Eh?
Eh,
Unasemaje?
We are going for vacation. Na yeni kama mi, same destination. You don't know what me like, but I know what you like.
Mr. Imai,
Anapenda reggae music and
Yes haya.
semaje kakangu?
that's what I like.
Asalamu alaikum, nashukuru Mungu ndugu yangu.
That's just me life. Napenda hizo vibe. You need a fine girlfriend, booty can wine
Hali yako vipi?
Hali jinsi unavyoona kung'arang'ara bro, miokoto miokoto kwa wingi.
when the DJ weka kirombose hapo aligeta, alafu anashika
Ehe.
Tunashukuru ala.
kako ini beta.
Unajua tumesharudi tena pale.
See you later. Mimi nikaileta na kijana na rowesa.
Kaka niite kaka Otieno Rogers, unaitwa nani kakangu?
Ukipenda unaniita Brian Imai. Leo natumia mawili. Nakwambia leo natumia mawili, matatu sitaki. Kwa sababu in fact haya majina matatu yananiharibia, yananitoa soko.
Ehe. Ehe. Mhm.
Nakosa kama mtu hapo nje.
Ulisema kwamba tukuite Brayo Kevo Imai.
Sai hapana, sitaki. Call me Brian Imai ama Imai Junior. Story imeisha. E bana, ni Rogy Radio, nyumbani kwa burudani, ikiwa ni Sato Vibes
Lakini kumbuka kwamba takuwa tunaangazia pale top 10.
Top 10 hits.
Top 10 hits.
Ngoma ambazo zimetesa this week.
Mhm.
Bana, wasanii wanaimba ndugu yangu.
Bila shaka popote ulipo pale karibu, lakini kumbuka pia ukiingia pale katika YouTube yako pale uguse kidude, ukiandika Otieno Rogers, usubscribe, uforward message, unapata zawadi yako.
Otieno Rogers. Hata mimi leo nina miokoto.
Ehe.
Ukienda pale YouTube, ukienda TikTok, acha tutumie TikTok.
Ehe. Ehe. TikTok.
Ukienda pale TikTok, tafuta Brian Imai ama Imai TV.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukifollow na ulike video tatu, miokoto ndugu yangu.
Ehe. Ehe. Miokoto.
3,000.
Sasa tunataka tufanye hivi. Tunataka tu confirm kati ya TikTok na YouTube gani wase wameingia sana.
Wallahi unajua TikTok inashika sana.
Ni miokoto sasa.
Miokoto, miokoto.
Unajua utakuwa
Utakuwa na mzawadi shilingi ngapi yule ambaye atakuwa na subscribe YouTube channel ya Rogers Otieno?
kwangu, unajua sipendi uongo, si Rogers Otieno, ni Otieno Rogers.
Otieno Rogers.
Unajua kwangu sipendi uongo. Mwenye atakuwa anafanya hivyo, eh? Ukifanya hivyo YouTube unakula so.
Yes, haya. So
Tena urudi ufanye hivyo Facebook so. Ukienda TikTok ufanye hivyo so. Kwako utafanya aje?
Mimi niko na 3,000 za kugawa ndugu yangu.
Mhm.
Leo nimetembea na 3000 courtesy of Rogy TV.
Mhm. Rogy Radio.
Yes.
Mhm.
Ukienda pale TikTok, Brian Imai ama Imai TV.
Mhm. Mhm. Mhm.
Follow, like, Comment 200.
Mhm. 200.
Yes. Ukiingia Facebook, Brian Imai.
Brian Imai TV.
Brian Imai.
Facebook.
Facebook 200. Nataka uone venye pesa zangu nitakuwa nazitumia leo. 3,000. Courtesy of Rogy Radio, Rogy TV na hapa ndipo. Si ndio?
Bila shaka wacha tungoje. Unajua tutakuwa tunaingia pale katika mitandao, atakuwa tunaangazia kwamba ni nani amefika. Lakini kumbuka pia unaweza tupata pale kupitia nambari ya simu 0768403271. Ukifanya hivyo forward message ama utakuwa na forward wapi huko?
Atakuwa na forward message hapa bado. Kwa hiyo nambari yetu. Yes.
Tupate ukule zako ukienda.
Kabisa.
Bila shaka ni top 10 hits.
Yep.
Top 10 Sato.
hits. Wacha tutengeneze top 10 hits watu wangu. Kumbuka ni Rogy Radio, Rogy TV.
Bila shaka ningependelea pale tutakuwa tunaangazia, tutakuwa tunapitia pia ujumbe, tutakuwa tunaona kwamba unapendelea pale ngoma gani ikuwe namba ngapi.
We tuma na on top 10. The Voice Mbosso, tunapendana, tunapendana, tunapendana. Ikuje?
Ikuje, lete, lete, Lete.
Tunaipandisha sasa.
Brayo Kevo Imai.
Yes.
Ushaileta.
Unajua Mbosso ndiye alinifurahisha sana kwa hii ngoma. Penzi ni harusi ya siku nono.
Usiponiona pumzi na banana. Eti baby kweli.
Yo you say.
Unaumisi utamu
banana na.
Eti baby kweli.
Eti baby kweli.
Bila shaka wacha wapate burudani na hiyo tutakuwa tunarudi kwa muda usiopaa
Ni radio, ni Rogy Radio, nyumbani kwa burudani.
kabisa.
Ipandishe.
Langu jina kama kao otieno Rogers.
Brian Imai.
Wapi unanishika na ndo maana mwengine sitaki, hawajui na navyopenda sifa, basi hapa vichwa maana najua unanipenda na uniachi. Nachotaka niwaambie, unanipenda dali, hautaki kuwa nami mbali, bila mimi hauwezi. Basi niambie niwaambie wajue, ka unanipenda dali, usiku bila mi haulali. Nawaza mbali sana. My feelings, my feeling, Jimmy.
My feeling make it.
Eti baby kweli usiponiona pumzi na bananana. Eti baby kweli unaumisi utamu bananana. Eti baby kweli saka ndo hivyo, kwa nini twagombana nana? Au ndo ukweli tamu na chungu ndo raha ya kupendana nana. Hawajui yo baby raha unazonipa wapi unanishika, na ndo maana mwengine sitaki. Hawajui na navyopenda sifa, basi hapa vichwa maana najua unanipenda na uniachi. Nachotaka niwaambie, unanipenda dali, hautaki kuwa nami mbali, bila mimi hauwezi.
Mbosso aimbe hapo. Unajua Mbosso ndio main protagonist kwa hii ngoma.
Basi niambie niwaambie wajue, ka unanipenda dali, usiku bila mi haulali, miendo wako mpenzi. Basi niambie niwaambie wajue, tunapendana, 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 tunapendana. Mimi ni mimi hapa, ni Mbosso Khan tena. Penzi ni hadithi za siku nunu, iwe kwenye furaha nyakati ngumu.
Huyo anaitwa Mbosso sasa.
Penzi ni
Bila shaka nilikuwa pale kusema kwamba
Yes.
nimekupenda we ashki majununu, usinifiche hadharani baby ni chumu, mengine tuyafanye tukiwa rumu, haki ya Mungu wala ukinidhulumu.
iwapo kwenye listi tuko na tulikutana naye Kilimani Nairobi 2015.
Nairobi 2015.
Alafu pia upande wa kwangu, upande wa kwangu tuonjeshe, tuwaonjeshe Nairobi, tuwaonjeshe Nairobi, si ndio?
Tuonjeshe hiyo, tuonjeshe kwanza. Tuonjeshe hiyo. Tuonjeshe kwanza, tuonjeshe kwanza, tuonjeshe.
Wacha tuwaonjeshe Nairobi.
Ehe, nipe, nipe, nipe.
Ndio hiyo.
Oh, yeah. Kutoka alo.
It's Cannibal.
Nilikutana naye Kilimani, Nairobi, 2015, kibaridi cha asubuhi, kijua fani sio kikali saa 5. Oh, Nairobi.
2015.
2015.
Ngoja, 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 ngoja.
Ishike.
Shikilia.
Upande wa uko na Nairobi ndugu yangu. Uko na Nairobi.
Nairobi iko hapo. Furaha.
Upande wa kwangu nimebeba ndovu.
Ehe. Tuonje gani?
Tembo mwenyewe, Harmonize, furaha yangu ni wewe.
Ni wewe.
Ala?
Tuonjeshe, tuonjeshe. Tuonjeshe tu.
Kimamba on the beats.
Oh, Konde boy call me number one. Ya dunia mingi leo nimegundua utofauti kati ya raha na
Na furaha.
you know that.
Hawa watu wanaimba. Unajua Rogers?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ehe.
Shikilia hapo.
Acha tushikilie kidogo.
Unajua hatufai kumpea sana, si ndio?
Ehe. Ehe.
Tunapeana kidogo tu. Sasa kwa sasa fanya hivi.
Kidogo tu.
Tuendelee kupata ile wakati tunangoja ujumbe. Nairobi na furaha.
Tunapendana. Ehe.
Nairobi na furaha.
Na furaha.
Tuma jumbe zako pale ndani. Twende kazi mwenzangu. Ilikuwa gani pale?
Ilikuwa kibao cha namba 10.
Number 10.
Namba 10 ilikuwa tunapendana.
Ana
Tunapendana.
nipe.
Ngoja niimbe mstari wa nani? Ile line ya Mbosso. Unajua najua tu line mbili.
Ehe, nipe.
Ile ya penzi ni ya harusi ya siku nono. Sijui, I don't know, by the way, unajua hao watu sijui wanatumianga nini wakiimba.
Ehe.
Lakini wacha tupate tunapendana. Watu wakituma kura zao. Furaha yangu Nairobi.
Send your vote kupitia pale Facebook, YouTube ama pale ukiingia TikTok at Imai TV ama Rogy Radio utakuwa unapata. Bila shaka
Ipandishe, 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 ipandishe.
Eti baby kweli usiponiona pumzi na bananana. Eti baby kweli unaunisi utamu bananana. Eti baby kweli saka ndo hivyo, kwa nini twagombana nana? Au ndo kweli tamu na chungu ndo raha ya kupendana nana. Hawajui yo baby, raha unazonipa wapi unanishika, na ndo maana mwengine sitaki. Hawajui na navyopenda sifa, basi hapa vichwa, maana najua unanipenda na uniachi. Nachotaka niwaambie, unanipenda dali, hautaki kuwa na mimi mbali, ila mimi nawezi.
Eti kama unanipenda mimi na utaki kuwa mbali nami.
Niwaambie wajue
Haya, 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 haya.
Tunapendana.
Upande wangu hapa namwona anaitwa Joseph.
Alright. Ehe.
Joseph anasema kwamba nipe Nairobi.
Nairobi. Mi naona anaitwa Harrison Ng'ang'a kutoka upande wa Kiambu. Anasema niekee Nairobi.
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 Huyu ni nani?
Ehe.
Ati Festus anasema furaha.
Naona Ezra Benjamin kutoka Kakamega Town Shianda hapo nyuma anasema niekee furaha yangu by Harmonize Tembo mwenyewe. Konde Gang.
Unajua tusipohesabu hizi vote hatutakuwa tumetenda haki.
Yes. Ehe. Hatutakuwa tumetenda haki, si ndio?
Upande wako furaha, furaha bado.
Furaha moja, Nairobi mbili.
Mbili.
Nairobi furaha.
Mbili, furaha. Tuangazie hapa, nampata anaitwa Johnson. Johnson anasema nipe furaha.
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 Furaha tu.
Ehe. Upande wako unamwona nani?
Naona Nicholas Wanyenje anatoka Bungoma anasema furaha.
Furaha. Ehe. Alafu hapa huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Kwangu bado naona Beatrice anasema Nairobi.
Nairobi.
Yes.
Lakini hapa namuona Ken pia anasema kwamba Nairobi.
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 So Nairobi,
Bila shaka, Nairobi iko na 4, furaha ikiwa na 3.
furaha 5. Number 10. Number 9. Number 9 kama sijakosea.
Namba 9. Ehe.
Number 9.
Nani nani?
Nairobi.
Ngoja shikilia.
Unanipenda usiku bila.
Bila shaka nambari ya 9.
IEBC imefanya kazi yake na hatimaye mshindi ni Mario na Bien. Kibao kwa jina Tulikutana Nawe Kilimani Nairobi 2010.
Nairobi 2010 na
Wewe.
Nipe nipakulie ndugu yangu.
Ndio hiyo naipandisha.
Pakua. Lakini wakati inapanda panda pale, kumbuka kwamba nambari itakayofuata tutakuwa tunamchukua nani na nani pale.
Aibo. Yes. Nani?
Tutakuwa tunakuambia kwa muda usiokuwa mrefu. Pata burudani ukimsikia ati tulikutana naye wapi?
Tulikutana nawe Kilimani Nairobi 2015.
Ngoja, twende kazi ndugu yangu.
Nairobi 2015, kibaridi cha asubuhi kijua fani sio kikali saa 5.
Aibo. Right kabisa, kumbuka ni Rogy Radio. Oh, Nairobi 2015
Nikamchagua yeye katikati ya wenzake watano,
ya wengine watano. Ah, nikamuomba akaniomba namba
moyoni mwangu nikampa
namba namba, si ndio? Wewe
namba moja, nikamuomba kaniomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. Now she's my number, namba moja. Yani namaanisha kwamba ndo tushawana, tushawana, ndo tushawana, ndo tushawana.
Tulipatana Bongo Mikocheni, kwa zangu bichi nalo upepo wa bahari. Alinipita kama meli, anayumba yumba akidondosa kishenzi. Oh, Mikocheni kamfuata utadhani zote.
Zombi. Rogy Radio nyumbani kwa burudani.
Bila shaka.
Yes sir.
Mr. Imai, list ya number 8.
Niambie ndugu yangu. Number 8 tuko na watu wawili.
Nipe wa kwanza.
Nikupe wa kwanza.
Nipe wa kwanza ndugu yangu.
Acha kwanza tuwaambie. Kibao cha kwanza kinakwenda kwa jina la Shake It to the Max. Tin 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 tin, Shake It to the Max.
Tin, tin.
Kibao cha pili ni Diamond akimshirikisha Chila, My Darling.
Ngoja, huwezi nipea tu hivyo bwana. Nionjeshe ya kwanza.
Nikuonyeshe Shake It to the Max, ndio?
Nionjeshe hiyo tena.
Ni Molly akimshirikisha Shenseea na wengine kutoka Germany. Kibao ndo hicho sasa kinaanguka.
Nipe hiyo ndugu yangu.
Killing with the body of course. Rogy Radio. Nyumbani kwa burudani.
And if you hear this sound, then go and bend your back, go and bend your knees.
Wewe.
Ngoja, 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 ngoja. My friend, that will be number 8. Wako na mwenzao nani?
Mwenzake wale watu ambao wako kwa group moja.
Nionjeshe ndugu yangu.
Tuko na My Darling.
Anaitwa
Chela na Diamond. Sijui ni Chela Chela.
Nipe.
Acha tuwape.
Nionjeshe.
Sweet Melody.
Sweet melody.
We. Ooh, ooh. Rogy Radio, nyumbani kwa burudani.
Ati tunasema top 10 vibe, tumefika pale namba 8.
Tuko namba 8.
Tuko ngoja, unajua ukimpea sana itaingia.
Itaingia, si ndio?
Itaingia.
Itaingia.
Toa kwanza.
Ni kuonjesha tu.
Alafu wakati ambapo tunangoja pale kura zao kutokana na ngoma ambayo itakuwa inachezwa nambari ya 8. Kumbuka tulisema kwamba ukipiga search YouTube Otieno Rogers, Rogy TV, Rogy Radio, unakula zako.
Unakula zako. Peana upande wa kwako, alafu nitakuwa napeana upande wa kwangu na tunaichoma mpaka iwake.
Kwako ulisema ni kuna Imai TV, Brian Imai,
TikTok Brian Imai, Imai TV. Facebook Brian Imai. Instagram Brian Imai. Twitter Brian Imai. 200 200 200 kwa wasikilizaji wetu 20. Niko na 3000.
Ukifanya hivyo, usisahau kuacha comment pale.
Yes. Yep. Yeah.
Weka pambo useme nishafanya hivyo.
Ehe.
Forward ujumbe 0768403271.
Eh.
Tutakuwa tunapata kusonga mbele. Mwenzangu
Rogy Radio, nyumbani kwa burudani.
kabisa. Yaani tunaburudika jinsi ifaavyo.
Yes.
Bila shaka upande wangu namuona anaitwa Monica.
Ehe. Ehe. Monica.
Anasema Diamond atambe.
Kwangu?
Ehe.
Kwangu bado ni Diamond. Kijana anaitwa Vincent Shiundu.
Ehe.
Anatoka Haega, pale panaitwa Mala. Anasema nimwekee kibao cha Diamond, My Darling.
Presenter Chris ananiambia shake it to the max lazima mtu wangu. Sasa hiyo shake it to the max, one vote.
Diamond 2 votes. Upande wa kwangu namuona anaitwa Adelaide Odima.
Ehe. Ehe.
Anatoka Otiri, Busia County.
Ngoja, ngoja. Anaitwa nani?
Adelaide Odima. Jina yake ni kama ya Nigeria by the way, but he's from Kenya.
Adelaide. Unajua
Ni shabiki yetu. Sijui kama umekuwa unasikiliza radio. Anatuma ujumbe sana. Ni shabiki yetu.
Huyu tunamjua. Bila shaka
Amesema anataka Diamond.
Diamond.
Yes.
Hata huku namuona anaitwa Kevin Otieno.
My darling. Ehe.
Anatoka katika kaunti ya Kisumu. Pale anasema anatoka wapi? Ai, ameandika vitu vingine isomeki. Lakini kenye naona Diamond.
Diamond. Upande wa kwangu ndugu, namuona anaitwa Michelle Scovia.
Ehe. Ehe.
Michelle Scovia anasema My Darling ipande.
My darling. Inamaanisha Diamond ako na votes 5.
Ndugu yangu Shake it to the max.
Shake it to the max. 1.
Utanisamehe. Nimetaka sana Shake it to the max ashinde, lakini wasikilizaji.
Ne. Lakini mimi kama mwana IEBC, mimi silali upande mmoja.
Ehe. Eh.
Nipe Diamond Platnumz atambe ndugu yangu.
Nikupe My Darling ndio hiyo.
Nipe, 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 nipe.
Nimekupa. Aha, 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 aha. Abidi eh eh. Yose. Ooh. Rogy Radio nyumbani kwa burudani. Zidi kutuma ujumbe wako alafu tutakuwa tunawapea miokoto. Ingia pale TikTok. Brian Imai, Imai TV. Darling.
Wangu mimi
Darling.
chali
Ah.
Ngoja.
Yes. You me water. Yaani huyu jamaa ndugu yangu, huyu jamaa Diamond Platnumz, huyu jamaa sijui anatoanga wapi mistari. Eti my darling, sijui eti pour me water, make it short my shoulder.
My darling. Tupande, tupande, tupande kwanza, tupande.
Pretty daughter, my darling, your darling, kipenzi changu, wendo asali, asali, utamu wangu. Hey, sweet melody, hey, sweet melody. Isabella, Oboro Isabella, Jowo, I didn't tell ya. The Kayamata where you do me, they walk. Kayamata tilakia, kripiti piti juju where you do me tilakia on top. Me no know why you be feeling awkward. Popo shikari yakare.
Haujui? Number 8.
Number 8. Imai.
Inaitwa My Darling.
Mr. Imai.
Yes, ndugu yangu.
Kitu imetokea.
Ehe.
Kuna hapa anaitwa nani? Anaitwa Vanessa. Vanessa amesema amekuja na YouTube.
Yes.
Upande wa YouTube.
Eh.
Account ameingia Otieno Rogers.
Ehe.
Alafu amesema kwamba hakuna jinsi, ngoja wacha nishushe hii kwanza.
Mpe chake, mpe chake. Ehe. Shusha, shusha, shusha.
Ngoja.
Yes, haya. Kumbuka kwamba ni Rogy Radio, nyumbani kwa burudani, courtesy of Rogy TV. Na sisi ndio hawa.
Otieno Rogers ndani ya jumba.
Boys, big boys of radio.
Ndio hao sasa.
Yes.
Yani great man.
Great man. Ulisema jina lako sijui wewe ni nani from abroad, bro?
My friend, the boy from abroad.
Eh? The boy from abroad.
Yeah.
Mimi ni Imai Junior.
Alafu siku hizi nimetembea huku upande wa Kisumu, wameniita suspect.
Suspect.
Hiyo ndio jina wameniambia nitumie sasa hivi.
Ndugu yangu utanimaliza na majina. Unaitwa suspect. Eh? Sasa kijana, unataka kuniambia wewe ndio suspect? Unajua polisi akikushika kama wewe ni suspect. Unajua venye, alafu sijui kama polisi wanakuanga tayari wanajua kuongea hivyo. Sijui kama wewe ni polisi unakuanga tu ushazaliwa ya kwamba I am a police, I'll talk like this.
By the way, unajua hata mimi nilikuwa najiuliza.
Yes.
Utapata tu ndugu yako pale nyumbani wakati ambapo mko pamoja. Anazungumza tu vizuri. Otieno, vipi vipi, poa sana.
Lakini shida inatokea wakati amechaguliwa kama polisi.
Wacha shida aende huko, My friend.
Na si eti by the way polisi si eti na wadharau, si eti na wadharau mfanye nifutwe kazi hapa at Rogy Radio, nyumbani kwa burudani. Si eti na wadharau, lakini ni maoni yangu kama Brian Imai. Polisi anachaguliwa akikimbia, unaona? Lakini wakati anaenda tu kwa anapata kiti hivi, shida.
Shida.
Problems na wahala, problem na wahala na wahala.
Anaanza kuongeza ile Niambie, niambie ndugu.
Unasikia? Ngoja nikwambie, sikia. Huyo ni afande. Sawa? Wewe kuwa suspect venye umesema. Kila kitu nasema, sema ndio mkubwa, sawa?
Sawa sawa.
Huyu ni polisi. Habari yako kijana?
Ndio mkubwa.
Uko salama?
Ndio mkubwa.
Sasa mimi naitwa Kopro. Alafu wote ni Ngetich, Cheplagat. I've never seen afande. By the way, Kenya, I've never seen an afande called Otis Nomba or Wafula. Unaona? Naitwa Kipngetich, naitwa Mugo, naitwa Mugo, naitwa Kiplagat, naitwa Vaite.
Ndio mkubwa. Ndio mkubwa. Ndio mkubwa. Ndio mkubwa.
Na ni Wameru by the way, ni Wameru ndio wanakuanga maafande wa Kikuyu wa naitwa Githinji.
Ndio mkubwa.
Naitwa Kindiki. Si kupenda kwangu, msinifute kazi, naitwa Kindiki, unaona? Naitwa Arab Sapso. Unaona? So wewe ni suspect.
Mimi ni suspect.
Habari yako kijana?
Ndio mkubwa.
Uko salama?
Ndio mkubwa.
Kijana, wewe ndio suspect.
Ndio mkubwa.
Unakumbuka madawa za kulevya zenye mnatumia na huku nje?
Ndio mkubwa.
Sasa leo nataka nikuambie, unalala ndani.
Ndio mkubwa.
You see? But jamaa before achaguliwa alikuwa tu anaongea kawaida, habari yako, uko poa jo. In fact hata ndiye alikuwa sheng leader. Unaona? But venye ameingia tu kwa serikali, habari yako kijana, uko sawa, toa kitu kidogo. Unaona? Toa kitu kwanza, unasikiaga? Toa kitu kidogo. Alafu kuna my God, mbona polisi wanapenda kusema Yes.
Mr. Imai. Utaniua. Utaniua kwa show.
We! Bana, ni Rogy Radio, nyumbani kwa burudani.
Kwa burudani.
Na ni Sato Vibes watu wangu, tunawapigia ngoma top 10 hits hii wiki na tuko at number Number 7.
7. Number 7.
Wasikilizaji wametupa kina nani?
Aya.
Ngoja kwanza ni mzawadi mtu wa kwangu, naona ujumbe.
Vanessa.
Nisipompa pesa sitakuwa nafanya haki.
Mpe kwanza.
Sitakuwa nafanya haki by the way. Anaitwa Ian Ekirapa. Ian Ekirapa ananiambia nimesubscribe YouTube channel, ndugu yangu ni Rogers. Huyu ni wako mzawadi.
Otieno Rogers.
Yeah, mzawadi. Huyu sio wangu. Huyu si wangu.
Huyu. Nimtafute ama nimpe tu zake.
Ian Ekirapa, mpe pesa kwa sababu muda unatupa kisogo na bado tuko na ngoma kadhaa.
Mr. usipopata pesa zako,
Ian Ekirapa utakuwa unatupigia simu, utakuwa unapata.
upige simu,
Upande wa kwangu pia nimeona mtu ame like pale Imai TikTok, Brian Imai TikTok, Imai TV TikTok. Amenifollow pale Facebook fan page yangu at Brian Imai. Acha nimpe shilingi zake 200.
Mpe zake.
Anunue sukari, si ndio?
Fanya venye nafaa.
Huyu anaitwa Okumu Ombonyo.
Bila shaka.
Okumu Ombonyo, usipopata pesa zako utakuwa unatushtua. Kumbuka ni Rogy Radio, nyumbani kwa burudani.
Bas.
At top 7 tupe.
Vanessa alisema sisi ndo wasikilizaji.
Sisi ndo wasikilizaji.
Mimi nimeleta safari na Bien. Alafu nimempata hapa anaitwa Tom.
Tom.
Tom akasema mimi nimeleta mpishi.
Mpishi. Mpishi ndo ngoma gani kwanza ndugu yangu? Leo siku no. Leo sapa tunakuladi mpishi.
Ngoja.
Bora tushibe.
Hatuwezi sema tu. Fanya hivi. Nionjeshe, tulianza na Bien. Nionjeshe nione hapo tunapiga kura.
Safari ya Bien.
Safari ya Bien. Nionjeshe ndugu yangu.
Tulianza safari ya Ambula. Ndio hiyo watu wangu, Rogy Radio, nyumbani kwa burudani. Aibo.
Tulianza safari ya Rogy Radio nyumbani kwa burudani, na leo ndo tuko sisi, ndo tuko na hapa ndipo, si ndio?
Kabisa.
Tulianza safari ya Mbula.
Hii ni lugha gani kwanza?
Kisudanese alimshirikisha Bien, alimshirikisha jamaa fulani kutoka Sudan.
Tulianza safari Ni nini hiyo sasa?
ya Mbula. Hiyo ni shida yako ndugu yangu, pengine Google kuna AI, ChatGPT itakwambia. Alafu by the way, ChatGPT za siku hizi ziko na madharau sana.
Mbona?
Unaweza Google kitu alafu inakwambia I don't know Swahili. Please, I'll inform you when I know Swahili. Yeah.
By the way, kabla tuendelee hapa.
Yes.
Nasikia kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu vya anuwai, vyuo vya kiufundi wanatumia vibaya AIs.
By the way, unajua hata nimekuwa juzi, hata politicians wanatumia AI vibaya. Kwa sababu politician anaenda kwa AI, anauliza ule, by the way AI ni dem, acha nikwambie ukweli my friend Rogers. Anaenda pale AI, anaiuliza eti how babe, how can I speak in front of my people? Huyo ni politician sisemi kunaye, lakini unajua politician ambao wanaongeanga kizungu mingi mingi. Hiyo si kizungu yao, that is an AI.
AI.
Anaenda na download, inamletea type. Yeye anakuja hapa anasema sijui hi cousin, hi cousin, hi cousin. Kumbe ame download. Unaona?
Ngoja. AI nimekutana na ChatGPT, nimekutana na Poe, nimekutana na gani ingine yenye unajua?
Kuna Meta AI ya WhatsApp.
Sasa Msikilizaji sikia wenye wanatumia AI. Twende ingine.
Kuna Robot AI.
Ingine.
Kuna hii ingine inaitwa Rogy AI. Ni Rogy Radio nyumbani kwa burudani. Acha tuweke kibao cha pili cha mpishi.
Anaitwa Mpishi.
Alafu atakuwa anatupea kura zao, si ndio?
Yaani nimesikia leo nakula mpaka mpishi. Jamani, nakula chakula na mpishi.
Leo sapa Leo sapa tunakuladi mpishi. Alafu kibwagizo ni bora ni shibe. Ndio hiyo.
Msikilizaji sikia hiyo.
Ni Rogy Radio nyumbani kwa burudani, courtesy of Rogy TV. Tunakuladi mpishi. Bora tushibe. Si nimekuambia?
Nyonga hiyo, nyonga hiyo, nyonga hiyo, nyonga hiyo.
Ni nyonge, si ndio? Acha tuipige nyongolo.
Nyonga hiyo.
Yes.
Piga nyongolo.
So, kura yao.
Unajua wakati ambapo kulikuwepo na maandamano ya wanarika. Hizo ndo vitu nilikuwa nasikia, nilikuwa naona.
Ya kupigwa nyongolo.
Ulikuwa ukitegea hivi sikio taarifa pale Rogy Radio, Rogy TV, My TV pale. Utasikia tu oh, amepigwa nyongolo.
Alafu utakuwa unamsikiliza mwanahabari wetu Charles Musyoka. Unamjua?
Nakosaje kumjua?
Utajua ule ripota wetu wa kaunti ya Vihiga Charles Musyoka atakuwa anakuambia vijana katika kaunti ya Busia wamepatikana wakipiga watu nyongolo. By the way, huyu Charles, unajua Charles pia anatuchanganya sana by the way. Charles Musyoka ni mkora huyu jamaa.
Ngoja. Nyongolo ni Kiswahili sanifu.
Nyongolo si Kiswahili sanifu, lakini Charles Musyoka huandika. Kwani unasikiliza redio gani ndugu yangu? Huyu jamaa husoma hata taarifa za saa 4 ni yeye atasoma. Sikia lugha ambayo anaisoma Charles Musyoka, reporter wetu, our able reporter from Vihiga.
Umesema nyongolo.
Nyongolo, kupigwa nyongolo.
Alafu juzi nimewasikia wengine pia wamekuwa ati mara ritalie.
Retaliate.
Retaliate.
Unajua wanaongea, unajua kuretaliate. Lakini sasa hao wameenda wameweka French hapo inaitwa retaliate.
Retaliate. Sasa unajua kizungu mimi najua wanasema retaliation.
Retaliation or from the word kuretaliate, to retaliate. But sasa kwa sababu ni Gen Z, kwa sababu wako na AI kwa kichwa chao, Unaona? Kwa sababu wako na AI kwa kichwa chao, unaona? So wameiweka kwa French inaitwa kuretaliate.
Lakini nasikia wengine pia ati mboka naku.
Vijana
Nashangaa hizi
mboka naku top shota una diglo napata.
Tupande, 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 Tupande.
Tupande. Acha tupige kura by the way. Acha tupige kura.
Kura. Angalia upande wa ujumbe huko unamuona nani?
Upande wa ujumbe huku namuona Daniel Ouma, anasema mpishi.
Joseph Wafula. Bungoma County in nipe safari.
Daktari Titus Ambale anasema niekee BN safari.
Bien Safari. Inamaanisha Bien ashapata ngapi?
Mbili, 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 Usiwaibie, usiwaibie, mbili.
Tatu. Ombe. Mbili. Oh, nimeacha.
Mnaona kila Tanisha mtoto wa Bishop anasema nipe mpishi.
Mpishi Mpishi.
Ehe.
Wanatoshana mbili mbili. Huku nimepata wamefatanisha mbaya sana. Jacob, kaunti ya Busia represented. Ametuma through Facebook. Anasema mimi namuunga Vanessa mkono, nipe Bien.
Bien.
Anaitwa Kijana Wafula.
Kijana Wafula.
Hivyo ndio venye ameandika hapa.
Ya, anatoka Bungoma pale pale panaitwa Webuye Mayanja.
Anatoka Bungoma, lakini anasema sasa hivi anachapa kazi Siaya.
Siaya.
Lakini nipe Bien.
Bien. Bien inashinda. Wengi wape.
Chuna, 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 chuna.
Na chuna, na chuna. Ukipatana mimi kwa njia usinimalize. Ninyi mmepiga kura. Safari ya Ambula, binadamu anapanga, shetani anapangua. Amen.
Twende kazi ndugu yangu.
Yes.
Ipande.
One.
It's Lamar, baby.
Tulianza safari ya alhamdulillah, tukaomba tufike inshallah. Binadamu anapanga, shetani anapangua. Alhamdulillah tumefika mashallah. Mashallah. Binadamu anapanga na Mungu anaamua. Alhamdulillah tumefika mashallah.
Ay, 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 ay. Adadaara ilayska iyo nuurka dushayda dabiibay naftayde kala soo durbaybe. Adadaara ilayska iyo nuurka dushayda madaada quraada tilaabte maasha Allah. Waan dabaaldegnaaye insha Allah. Binadamu anapanga na Mungu anaamua. Alhamdulillah tumefika mashallah. Daymadaada quraada tilaabte maasha Allah. Waan dabaaldegnaaye insha Allah. Binadamu anapanga na Mungu anaamua. Dawadayda tay alhamdulillah.
Tulianza safari ya alhamdulillah, tukaomba tufike inshallah. Binadamu anapanga, shetani anapangua. Alhamdulillah tumefika mashallah. Mashallah.
Na sio kuchoka, yani nakuonaje sijui nakuona.
Chinga que me esconde mi oscuro. Yeah. Oh.
Chibe.
Mungu alonipa ukilema, wezi ninyima mwendo.
Au ndo unajiona mwamba?
Asikupanga imenibidi kulivua pendo.
Like, yeah.
Maana mwanzo nilidhani utabadilika. Of course hakuna aliyekamilika. Masaa masiku miaka imekatika, nachukia kujiona nikilalamika. Mola ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Mateso vitimbi kurupushani, kama unajiona kichwa shingo nani. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Mateso vitimbi kurupushani, kama unajiona kichwa shingo nani. Mimi sipendi dharau,
manyanyaso, masimango, manyanyaso, siwezi, siwezi, manyanyaso, masimango, manyanyaso, siwezi, siwezi.
dharau, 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 dharau,
ROGY Radio Top 10 Hits number 4.
Konde Boy call me number one.
It's Cook Daddy.
On my phone. Yani utadhani body langu sexy, sexy ulioni.
Tuseme hiyo alafu tunaingia story.
Yeah. Always on my phone.
Number 3.
Unatazama nani anayenitext, sexy, ajabu humuoni. You better know.
Eke
Upendo wangu umeugeuza fimbo.
Tupe nani?
Haya ni mapenzi so ulimbo.
Eke
Matusi yamekuwa wimbo. Hadi na misi kuwa single.
Sikiza
Moyo unapenda amani kwanza, kisha vitu vya thamani.
Lete
Wai umalizi ukianza, katuko mahakamani. You better go. Baby, I'm ready to go. Rumba. You better go. I will let you go. You better go. I will let you go. Sijakupenda unitende. You better go. I will let you go. Wende amani yenye. You better go. I will let you go.
Top 10 Hits, Rogy Radio, nyumbani kwa burudani.
Eyo, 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 ndugu yangu Rogers, tumepiga miziki 7.
Yani ni kali.
Yes, Kali, kali. Na mimi huwa nawaambia kila siku ndugu yangu, kama ni kali tunalamba, na kama ni chungu unatema.
Tunatema.
Kama Sankida.
Tofauti ya kali na chungu ni gani?
Kali na chungu ndugu yangu, kama ni kali tunalamba, na kama ni chungu. Kali eh? Kali, unajua kuna ukali.
Ngoja.
Eh?
Ngoja.
Ushaanza kunisoma ndugu yangu, mbavu zako.
Nimeacha.
Mimi nimesema Rogy Radio nyumbani kwa burudani ndugu yangu. Kama ni tamu tuna kama ni chungu, kama ni kali. Unajua ngoma kama ni kali tutalamba mtu yangu, na kama ni chungu tunaachana nayo.
Tuanze hivi.
Talking of ngoma, yes.
Kali. Pilipili ni kali au chungu?
Pilipili ni chungu. Pilipili ni chungu by the way.
Sio kali.
Lakini mbwa ni mkali. Tukikuja katika Kiswahili, kwa sababu hata mimi nakimanya sana Kiswahili.
Kisu ni kali.
Kisu ni kikali. Yeah. Kikikukata utasikia uchungu wake.
Tulambe kisu tukate, tusikie uchungu, tuteme.
Okay.
Ama
Top 10 hits watu wangu.
Top 10 hits mtu wangu pale.
Tuko number 3, 2, 1, alafu tunaifunga hiyo design.
Nipe number 3.
Nikupe number 3.
Usipoteze muda.
Number 3 at number 3 at number 3 at number 3 at number 3.
Nipe number 3. Rogy Radio Top 10 Hits number 3.
Number 3, rewind it Mr. DJ, rewind the echo bro. Rewind it. Number 3. Number 3. Inaitwa Baby ni Chumu Hadharani. Kutoka Alo, number 3 ndugu yangu.
Hii imehit bana, hii ni kali.
Ni hit. Baby ni chumu hadharani. Nataka waumie. Baby ni chumu. Hawa vijana ndugu yangu watatufanya maneno. No, salale. Ulikuwa wapi wewe? Ay, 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 ay. Ulikuwa wapi kipindi na nyanyaswa? Wewe ulikuwa wapi kipindi na tatata? Mimi bado nakupenda. Aibo. One time.
Rewind it, rewind it, rewind it bana.
Ni rewind.
Ngoja bana, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Uta rewind ama utangoja?
Nitangoja, lakini tusifanye kienyeji mti yangu. Eka effect, alafu tuna rewind the beat. Umeget? Rogy Radio.
Nyumbani kwa burudani.
Bani.
Kama kawa tunasema kwamba Rogy Radio nyumbani kwa burudani.
Yes. Kareke. Wewe, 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 wewe.
Nimesikia umesema kama ni kali tulambe.
Na kama ni chungu tunatema.
Tuteme.
Kwani iko nini? Yes. Baby ni chumu hadharani. Mwa.
Nataka waumie.
E bana, ni Rogy Radio nyumbani kwa burudani. Eti baby ni chumu. Goja, ni number 3, tumpe heshima yake by the way.
Mpe, mpe, mpe.
Mpe heshima yake.
Mpe.
Weka mwa.
Hey.
Rogy Radio nyumbani kwa burudani, courtesy of Rogy TV. Naitwa Brian Imai ama ukipenda unaniita Brayo Kevo Imai.
Otieno Rogers, ukipenda pale niite kijana kutoka ng'ambo, ukipenda niite the boy from abroad, ukipenda the suspect.
The suspect.
Kwa Kiswahili tunasema aje?
Mshukiwa.
Mshukiwa. Twende nalo ndugu yangu.
Mimi nataka waumie roho salale. Ulikuwa wapi kipindi nalizwa?
Mbaya.
Ulikuwa wapi kipindi naumizwa? Baby, ulikuwa wapi kipindi nanyanyaswa? Mimi vile nakupenda, akitoka mama anafuata mpenzi ambaye ndo wewe, you're my happiness. Wakitoka wazazi anafuata mpenzi ambaye ndo wewe, you're my happiness. Mimi kwako tete, nidekeze kama mtoto, ukitaka nibebe mgongoni, nifunze kutembea tete tete.
Sana. Mbaya sana.
Kweli ilikuwa inaongea. Alafu najua mimi nilikuwa naongelea.
Yaani
Ehe.
unasahau kuzima mic.
Ndugu yangu, nimekuambia utaongea vitu zingine, wasikilizaji wasikie, ufungwe.
Lakini siwezi fungwa. Nitaomba radhi.
Radhi. Sawa ndugu yangu.
Nitaomba msamaha.
Acha ni Rogy Radio nyumbani kwa burudani. Nakupenda, nakutaka. Songea nikubambe, songea nikubambe. Wewe anaitwa Marioo. Wewe you what you say? Amekuwa number 3, amekuwa Marioo watu wangu.
Number 3. Tutafute number 2.
Yuko tayari, hatumtafuti bana.
Nani huyo?
You know they make it so low. Bien Diamond, kibao ni katamtam.
Nataka ngoja. Nataka ishuke.
Ishuke.
Ishuke. Leta, nipe nayo, nipe namba hiyo. Rogy Radio, nyumbani kwa burudani. Sato Vibes Top 10 Hits number 2.
Wewe, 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 wewe. Wimbo. Wimbo.
Joto lije nitakupepea,
Bila shaka namba 1 anakuja kushuka nani? Tupe tetesi.
Ni kijana ebana, kijana ambaye anaenda kushuka at top 1. Anakwenda kwa jina la Mbosso Khan.
Mbosso.
Kijana ambaye anatoka Bongo. Kijana ana mistari ya kamusi ya mapenzi. Kibao number 1. Wacha tumpe Mbosso mtu wangu.
Wacha huyu atambe, tunarudi na Mbosso.
Lakini pia number 2, by the way, last Saturday, Diamond Bien walibeba. Lakini leo wamechukuliwa na Junior, kijana ambaye by the way Mbosso akiperform katika stage, kijana ana perform sana. Kuna kibao chake ambacho kimekuwa number 10. Kibao kwa jina Tunapendana, akiwa amemshirikisha D-Voice.
Tunapendana.
Yeah. Kwa list hii ngoma zake mbili leo ametia bidii.
Zimeingia list.
Diamond pia hajafanya vibaya, vibao vyake viwili pale, My Darling, Katamtam.
Tulikutana naye Kilimani. Nani huyo?
Bado ni Marioo. Marioo pia leo ametesa sana katika list, ameproduce ngoma tatu. Bien pia ameperform sana katika list yetu ya top 10 hits. Ameproduce ngoma mbili. Tatu by the way. Tatu.
Tuko na Tete.
Tuko na no. Tuko na Safari, tuko na Ika Tamtam, tuko na Mpishi.
Safari.
Alishirikisha Matata.
Tamu na mashairi, mtu asijetenga, shaandikwa duniani na mbinguni, mchuzi we ndio flavor, imebidi nite mundi aje tujadili.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Ni Rogy Radio, nyumbani kwa burudani, na kama kawaida kilicho na mwanzo
hakikosi mwisho.
Kilicho na mwisho hakikosi mwanzo. Tumeanza ndugu yangu.
Kilicho na mwisho kinakosa
Kwa mbona? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu tumeanza na tumefika mwisho. Tupatane tena next Saturday.
Na kabla tuseme hivyo,
Tuwape pesa, tuwape pesa ndugu yangu.
By the way,
Ukienda na director atakufuta kazi. Niachwe peke yangu.
Mister.
Tuwape pesa. Miokoto, tuwape miokoto.
Hiyo ni kawaida.
TikTok pale.
Iwapo utakuwa umefanya hivyo na bado hujatendewa haki, tunaomba tuma ujumbe, piga simu, wasilisha.
Yes.
Tutakuwa tunafanya ifaavyo. Bila shaka nambari ya kwanza umesema nani?
Nambari ya kwanza upande wa kwangu ndugu yangu anaitwa Nadfa Kagwe.
Kagwe.
Mtoto Muislamu huyu. Mtoto ni mtoto wa Mutahi Kagwe huyu.
Hebu nionjeshe tu kidogo kabla tuongee maneno ya mwisho.
Nikupe top 1. Tuwaonjeshe tu tujue ni nani. Mbosso Khan, kibao ni Pewa.
Nipe.
Ndio huyo kijana anakwenda kwa jina Mbosso Khan. Kibao ni Kamusi namaliza kurasa kukusifia. Mbosso Khan. Rudisha kidogo, rudisha kidogo, rudisha tu kidogo, rudisha kidogo.
Haya.
Kamusi namaliza kurasa kukusifia.
Theruthi zira nazopata mia filmi.
Right, acha tuwape pesa.
Sasa pesa zinatoka.
Miokoto.
Pesa zinatoka.
Hala, unamjua Mwijaku? Mwanahabari fulani tajika sana kutoka upande wa Tanzania. Anaitwa Mwijaku. Wakati wa miokoto anasema ala. Miokoto. Mtu wa maana sana Mwijaku, tunakuheshimu sana ndugu yetu.
Bila shaka. Bila shaka.
Yes.
Tulianza vizuri, tumefika tamati.
Yes. Tumefika tamati.
Sisi tukienda, Mbosso anatamba.
Mbosso anatamba na wenye wanaingia bana ni Sato Mid Morning Show. Na mrembo fulani anakuanga ameweza sana by the way, anaitwa Nduta. Mtoto kutoka upande wa Mount Kenya, mtoto wa Murima, atakuwa anaingia na Mid Morning Sato.
Sisi kama unahisi hatujakutendea haki,
Ngoja Nduta.
Bila shaka, bila shaka tumefika tamati, lakini sina la kusema.
Bila shaka. Hata mimi sina la kusema, ni kuwashukuru tu wasikilizaji wetu.
Ila ningependa niweze kuwafundisha.
Wafundishe.
To educate you.
Yes. Mtu wa busara, mtu wa maana.
Kwa neno o'clock.
O'clock.
Kwa neno Unajua kulikuwepo na simu za kitambo zile za Katululu.
o'clock. Katululu. Vijana wa rika wanaziita katululu.
Ndio hiyo sasa.
Bonyeza.
Ulikuwa ukiweka hivi alamu unasikia it's 12 o'clock.
It is 12 o'clock.
Ndio hiyo.
Yes sir.
Hiyo o'clock. O inasimamia nini?
Sijui mwalimu wetu wa leo Rogers Otieno. The suspect.
Ndivyo. The suspect.
Ikiwa ni ndani ya Rogy Radio.
The boy from abroad, the suspect.
Ni Alafu kumbuka inaitwa Vimbwanga na The Suspect. Tupe vimbwanga mtu yangu. Umesema unataka kutufunza o'clock before tutoke. Inamaanisha nini?
Before muende. O inasimamia kitu rahisi sana.
Yes. Yes.
Off.
O.
Off.
Off. Andika msikilizaji.
Andika.
Yes.
Off. Like akisema 5 o'clock. Yes. Hiyo imeingia haijaingia?
Nimeishika.
Imai, tupatane siku ya kesho.
Yes.
Mie kama kesho, mimi kama kawaida. Unajua kesho tunapatana hapo mabaadaye. Tukiingia tutakuwa tunawasilisha ujumbe.
Reggae time. Tutapatana kwa reggae. Just a lone soldier. Dum, dum, dum. Kesho tutakuwa tunapatana kwa reggae vibe masaa 9 mpaka 1:30.
Bas.
Yes.
Ushasema? Mimi sipingi.
Upingi.
Nabakia kuitwa Kaka Otieno Rogers.
Mimi Ongea ndugu yangu, ongea ndugu yangu, ongea.
Ukipenda, ngoja. Ngoja. Nabakia kuitwa Kaka Otieno Rogers. Ukipenda niite the boy from abroad.
Ama.
Yani kijana kutoka ng'ambo.
Ukipenda niite the suspect.
Mshukiwa ni Rogers Otieno.
Nipe jina lako.
Mimi ebana, ukipenda utaniita kijana mdogo sana mwenye dimples, kijana emoji, kijana ambaye anapendwa na Mungu, kijana ambaye alizaliwa mwaka wa 2026, kijana ambaye unacheka nini?
Bwana, Vijana, mnatumia nini huku nje?
Kijana mdogo sana.
Before show mnatumia vitu gani?
Kijana ambaye anampenda Mungu na anajua Mungu yuko. Mimi kama kijana tunasema Mungu siku zombo tote. God na mheshimu.
Bila shaka
Ukipenda utaniita Brian Imai ama Imai Junior. Kila sehemu
tupatane kesho wakati ufao. Kwa heri
ya kuonana na nimetoka.
Rogy Radio, nyumbani kwa burudani. Top 10 hits, Sato Vibes.
It's the kids, baby.
Kamusi namaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi zira nazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi